Naitwa Nicodem David Mwambigija, ni mkazi wa hapa Mbeya mjini. Shughuli zangu ni mkulima, lakini nimekuwa nikifuatilia mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu na hapa mkoani kwetu Mbeya. Nimesikitishwa taarifa za kukamatwa kwa wakili Mwabukusi, Mdude Nyagali na Dr. Slaa ambaye ameunganishwa kwenye zoezi hili. Haki Jinai imetamka hivi karibuni wakati natoa ripoti kwa rais kwamba polisi wachunguze kwanza ndipo wamkamate mtuhumiwa. Leo ni zaidi ya siku 3 tangu wamekamatwa, hawajafikishwa mahakamani. Huu mtindo wa kukamata alafu ndio wapeleleze kwanza unaumiza watu, na kwa namna nyingine inachukuliwa kama ni kumwadhibu mtu kabla ya kuhukumiwa kosa lake. Hilo ni moja. La pili ni kwamba tunavyoelewa, hata kwa mtu mwingine asiyejua sheria lakini ataelewa tu kwamba kinachowapelekea kufanya hivyo ni juu ya wao kuchallenge mkataba wa uwekezaji. Hata mimi ni miongoni mwenye hofu juu ya uwekezaji unaofanywa wa bandari, kwa sababu nchi hii imewekeza sana, kuna wawekezaji wengi sana katika nyanja mbalimbali. Mwanzo waliuza mashirika yote ya umma, wakatuaminisha kwamba baada ya uuzwaji wa mashirika ya umma maisha yatakuwa mazuri, serikali itapata kodi na uchumi utakuwa mzuri. Wakauza mabenki, wamewekeza kwenye migodi mbalimbali, wamewekeza kwenye gesi, lakini vyote hivyo hatuoni yale manufaa tuliyotegemea, tulioaminishwa hatuyaoni. Sasa unakuja uwekezaji mkubwa wa bandari zote katika nchi hii, inatupa mashaka makubwa kwamba tutaingia kwenye shida zile zile. Na baadhi ya uwekezaji umezua migogoro, tunasikia ndege zetu zinakamatwa huko nje kwamba mikataba haikuwa sawa. Viongozi wetu wanapobadili madaraka wanavunja ile sehemu ya mkataba, tunahukumiwa na ndege zetu zinakamatwa. Fedha za mlipa kodi zinaenda kulipa hasara ya uwekezaji ambao tumefanya kimakosa. Kwa hiyo tunaomba kuwa makini katika kulishughulikia ile swala. Kuwa na mashaka si dhambi. Kuhoji juu ya kitu ambacho ni mali yetu, bandari ni zetu, ni kwa ajili yetu, hazitakiwi kuleta taharuki katika nchi. Mtu unapokuwa na mawazo tofauti na mwingine, isichukuliwe kwamba ni dhambi. Hoja hujibiwe kwa hoja. Hoja haijibiwi kwa mtutu wa bunduki wala kwa pingu. Tunatakiwa tujibu hoja kwa hoja. Hilo la pili. Lakini mwisho niwaombe viongozi wenye dhamana, viongozi wetu wakuu wa serikali, wawe wavumilivu kupokea mawazo tofauti na ya kwao. Taifa la ndio kila kitu halitakuwa taifa, kwa sababu tuna watu wenye mawazo tofauti, imani tofauti na uwezo tofauti wa kufikiri. Kwa hiyo haya yote wayapokee, lakini sichukulie kwamba wewe ni mkosaji kwa vile tu una mawazo tofauti na mtu mwingine. Zaidi ya hapo, tunawaombea Mungu katika utendaji wao wa kazi. Mungu awabariki viongozi wetu wa serikali, lakini awabariki hata wao wanaotuhumiwa, wawe na moyo wa ujasiri ili kuyakabili hayo, ili mwisho wa siku tupate mwafaka sahihi katika nchi yetu. Asante sana.